Haleluya. Christianity life, maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ambavyo Mkristo anafaa akue katika ufalme huu. Haleluya. Discipleship. Ya kwanza ningeweza kuuliza kama what is discipleship? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa nafasi ya mahubiri, lakini nasikia kama tunafaa tufunzane. Bwana asifiwe sana. Umejua kelele sana pia si mzuri. Haleluya. Najua tumezoea ile ile ingine, lakini lazima tufunzane pia wakati mwingine. What is discipleship? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kueleza mambo ya disciple, what discipleship means. Utaiandika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maanake nataka nikusaidie ili siku moja unapoulizwa, mimi nimeshaulizwa tao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao watu wanakuja tu na kamera, amefika karibu na wewe, habari yako ndugu, ningeweza kuuliza, na kumbe kamera iko huku nyuma, hauioni. Bwana asifiwe sana. Kama haujui, hautajua sababu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe ni mfuasi? Bwana Yesu asifiwe. Na ufuasi ni nini katika ufalme wa Mungu? Unasikia watu wanasema kwamba mimi ni mfuasi wa Ruto, mimi ni mfuasi wa Raila, mimi ni mfuasi wa mtu fulani. Sasa tunataka kuzungumzia hiyo mambo ya ufuasi katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. What is discipleship? Nataka tuijue leo. Kama kuna mahali pa kuandika, nataka uandike. Discipleship is the process of learning to love and to follow Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Is the process of learning to love and to follow Jesus and becoming more like him in our attitudes and in actions. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the meaning of discipleship. Katika huduma, katika Ukristo, katika wokovu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ingine ya wanasiasa na sijui, lakini katika hii wokovu na katika mambo hii, hiyo ndio maana ya kuwa mfuasi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kujua njia na kujua namna na kujua sababu na kupenda yale ambayo Yesu anasema katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio itathibitisha kama wewe ni mfuasi wa Kristo. Haleluya. Wewe ndio mfuasi wa Yesu. Wewe ndio mfuasi wa wokovu. Haleluya. Maanake wokovu ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ni vizuri tujue sababu na maana ya kuwa disciple, kukuwa mfuasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, unapotaka kuwa mfuasi mzuri, lazima usikie kwamba anayekupa mafunzo ama anayekufanya umfuate atakuwa ana mienendo gani na amefanya nini na nini ataleta kwa maisha yako ili ukubali kufuata mtu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi tulipotaka ndoa, Bwana asifiwe, tuliweza kusema maneno matamu kwa ajili ya ndoa ama kwa ajili ya mapenzi ambayo ulikuwa unahitaji. Na kuna baadhi ya maneno ulisema ambayo ilimfanya huyo mtu akakushinda ama ukamshinda na mkakuwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Na sasa hivi wewe uko kama mfuasi wake, maanake maneno aliyosema uliona kama ni ya manufaa katika maisha yako, uliona ni ya manufaa katika maisha yako hapa duniani. Bwana asifiwe. Na lazima ukuwe mfuasi ambaye anafanya kile ambacho kinastahili kufanywa. Bwana asifiwe sana. Si mfuasi anaenda kinyume ama mfuasi anayefanya mambo jinsi ambavyo amefikiria mwenyewe. Haleluya. Hapa ndani kuna watu, pastor huwa anasema hii kitu kila siku na hata mimi nairudia. Kuna mtu tangu akuje God's New Revelation hajawahi fanya mtu kuwa mfuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi fanya mtu kuwa mfuasi wa Yesu. And I thank God. Kuna watu wanajituma katika uinjilisti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima ukuwe mwinjilisti na uinjilisti wako lazima ionekane.
Popote unapoishi, katika kila maeneo unaoishi, katika kila mahali unapoendelea, lazima ufuasi bila ili mfano wa Yesu ionekane ndani yako. Maanake uko na wafuasi. Bwana asifiwe sana. Hata unapoishi kwenye ploti utasikia kwamba ulimwambia jirani yako maneno mazuri akakufuata. Bwana asifiwe sana. Na kama ni zawadi, mchungaji wa Mungu, pastor, kuna wenye wanafaa zawadi hapa. Mtu kama Grace Nyanchama ako na wafuasi wake hapa. Mtu kama huyu dada yangu anaitwa nani, mama, nimesahau na jina yako, jina ya mtoto wako. Bwana asifiwe sana. Mnafaa zawadi, maanake kuna kazi mnafanya katika ufalme. Unabadilisha watu kuwa wafuasi wa Yesu, unawaambia mazuri kuhusu Yesu, unawaambia mazuri ya kujenga mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ningependa utupatie Bible hapo, andiko kutoka kwenye kitabu cha Mathayo, na tujifunze neno katika hicho kitabu, mambo yanayohusiana na mambo ya discipleship. Matthew chapter 28 verses 19, kwa yule ambaye ako na Biblia. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome hapo tujue kitu. Ubarikiwe sana kwa kuelewa Kiswahili. Bwana asifiwe. Hebu tumpigeni ndugu yetu Victor makofi, manake Roho inamuongoza, amejua vizuri ya kwamba kuna mtu anafaa asaidike. Haleluya. Mathayo mlango wa 28 aya yake ndio 19 inasema kwamba basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa maji la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Baki tu hapo kwanza, usisome mbele. The keyword here, nendeni mkawafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni mkawafanye. Unaweza soma hiyo kitu, hiyo verse yote, hiyo chapter yote, lakini the keyword there, nendeni mkawafanye. Nenda ukamfanye mtu awe mfuasi, nenda ukamfanye mtu awe mshahidi ya kwamba Yesu anaokoa na anaponya na anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake maisha yako wanapoona hata kwa mahali unapoishi, wanafaa wajue kwamba kuna yule unayemfuata. Wewe ni mfuasi wa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uliona watu wengine waliweka kwamba ili kujulikane wewe ni mfuasi wao lazima uvae blue. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema ili ujulikane wewe ni mfuasi wao lazima uvalie ile kala ya yellow. Bwana asifiwe. Ndio ujulikane wewe ni mfuasi. Na wewe umevaliaje vazi lako ya kuonyesha kwamba wewe ni mfuasi? Umevalia nini? Ni nini kinaonyesha kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu? Ni nini inaonyesha kwamba wewe ni uko tayari kuhubiri neno la Mungu? Ni lazima tukue Wakristo ambao wako na sababu. Umejua kukuja kwa kanisa haimaanishi kwamba uko sawa. Kukuja kwa kanisa haimaanishi kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu. Kuna watu wanakuja kwa kanisa juu ya entertainment, Bwana asifiwe. Kuna mwenye anakuja kanisa ili aweze kuonekana mahali anapoishi kwamba fulani anaenda kanisa. Bwana asifiwe. Kuna mwenye pia anaishi tu ya kwamba watu waseme kwamba ai, fulani naye hata mnaposema ametusi mama nani anaendaga kanisa. Bwana asifiwe. Lakini hiyo si sababu. Sababu ni kwamba unafuata yale maagizo yaliyo kwenye Biblia kuhusu mambo na discipleship. Lazima tukue wanafunzi ambao wanafuata yale ambayo Baba amesema. Haleluya. Lazima tukue wanafunzi ambao wanajua sababu gani Yesu Kristo alikufa msalabani na akasulubishwa na akalaaniwa. Bwana asifiwe sana. Maanake Yesu Kristo aliwekwa uchi mbele ya umati wa watu mchana, jua linapowaka, na akaja akawa aibu. Bwana asifiwe. Ili ukaondolewe aibu katika maisha yako. Alikuwa laana ili ukasamehewe laana yako maishani mwako. Alijifanya mjinga ili wewe uonekane mtu mwerevu kwa ajili ya damu yake iliyomwagika. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatuhimiza kwamba tuende na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza pia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Sio ile kwa jina la Baba, si hii kwa jina la Baba la Mwana, sio hiyo. Biblia inasema kwamba haijaonyesha ishara hapo jinsi ambavyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Imeandikwa. Hiyo ingine ambayo unaijua umeona ikifanywa, hiyo ni yako. Bwana asifiwe sana. Jambo la msingi ni kwamba sisi ni wanafunzi, sisi ni wafuasi wa Yesu. Je, tunafuata mambo ambayo Biblia inasema? Je, tunaenda jinsi ambavyo Biblia inasema? Je, tunatembea jinsi ambavyo Biblia inasema? Haleluya. Na huanga ninaumia rohoni mwangu, maanake naona pastor wangu anaishi mbali, apostle anaishi mbali, tunafanya vitu zingine hazieleweki huku mtaani, maanake tunadhani ya kwamba tunafanya ili pastor tuone. Wacha nikwambie, tutafanya yote hapa, lakini anapokuwa huko, anapolala usiku, manake anakujali na anakuombea kila wakati akitaja jina lako. Roho Mtakatifu atamweleza wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Manake umebadilika ukawa mfuasi na ukasikia maneno ambayo amekuwa akikufunza. Kuna relationship kati yako na baba wako wa kiroho. Bwana asifiwe. Hata ujifiche kiwango kipi, bado maneno yako yatakuwa wazi na yatajulikana mbele ya baba wako wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Hata uingie katika shimo lipi, bado yatakuja kutambulika na kujulikana. Haleluya. Tunafaa tutembee katika maisha ya utakatifu, tuishi na wenzetu vizuri. Bwana asifiwe. Hivi juzi nilipokuwa nikitembea hapa, nilishtuka nikakutana na anaitwa nani? Sharon. Na nikamkuta nikamuuliza Sharon, shida iko wapi? Mbona unakaa mdhaifu? Akasema haki, nimegonjeka, na before nigonjeke mtoto wangu ndiye alianza kuwa mgonjwa, akapelekwa ward, akakaa huko, kurudi mimi ndo nikaanza kugonjeka. Nikamuuliza, umepigia mchungaji simu? Akasema hata hiyo simu sikukumbuka, akili yangu haikukua. Nikamuuliza, akili yako ilienda wapi? Ameniambia akili yake haikukua. Nikamuuliza, akili yako ilienda wapi? Mimi ninapokumbwa na shida lolote, mtu wangu wa kwanza kumpigia simu na Pastor Moronga, kumwambia ya kwamba simama na mimi kwa maombi, ama Pastor Javan, namwambia kwamba kuna mambo imenifinya, niombee, nisaidie kwa kuomba. Bwana sifiwe. Maanake nimetambua ya kwamba walibadilika kuwa wafuasi ya yule mtu mwenye nguvu. Haleluya. Na wakatamani sana nasi pia tukuwe wafuasi ambao wanafuata yale ambao wanafuata. Bwana sifiwe. Nikaambia Sharon ya kwamba kitu ya kwanza kwa maisha yako unapokumbwa na shida, before uende kwa daktari, tafuta Mungu. Bwana sifiwe. Mtafute Mungu na Mungu atakuwa upande wako. Hakika nilimuona nikasema, we, huyu mwanadada anaumia. Nikaenda naye nikajua mpaka nyumbani kwake. Bwana sifiwe sana. Wewe kwa hii wiki umejulia watu wangapi hali? Bwana sifiwe sana. Ebu jiulize tu mwenyewe, umejulia watu wangapi hali yao kwa hii wiki? Simu unayo, stima haujakatiwa, na hata credit uko nayo, umejulia watu wangapi hali tu yao habari? Hata kama Bwana sifiwe ni ngumu kwa kusema Bwana sifiwe, manake najua unajijua vizuri jinsi ulivyo. Haleluya. Najua unajijua vizuri ya kwamba ukiwa kwa geti ya kanisa Bwana asifiwe, lakini ukiwa pale nje hai mambo fiti. Bwana sifiwe. Okay, umempigia simu ukamwambia kwamba ni aje mambo, uko aje, maisha yako yanaendeleaje? Bwana Yesu apewe sifa. Maanake katika maisha ya Ukristo lazima ujifunze kujua hali ya wenzako. Na unajua, wacha nikwambie jambo moja. Mungu alikuwa mwerevu, akaingia kwa akili ya watu wa Airtel. Bwana sifiwe sana. Maanake alijua kwamba wewe uko na huruma na credit yako. Bwana sifiwe. Na akaingia kwa akili ya wao akaambia kwamba kuna kitu inaitwa store, sijui inaitwa nini, minutes. Bwana sifiwe. Ili shilingi 10 tu peke yake upate 50 minutes, na just imagine ukitumia hiyo 50 minutes kwa kujulia hali ya kila mmoja kwa dakika mbili mbili, umejua hali ya mtu kwa dakika ngapi? Bwana sifiwe. Utakuwa umetumia pesa kidogo kujua jinsi ambavyo Grace ameamka. Bwana sifiwe. Maana Grace ako hapa, sisi tuko kule manyumbani.
Unadhani kwamba Grace ako mzima na Grace hata kuamuka kufungua gate imemshinda. Bwana asifiwe sana. Kama Mkristo, je, uko na huo mzigo kwa maisha yako? Kama Mkristo, unaona kama jambo hilo ni jambo ambalo linafaa likusumbue ama unaona kama jambo ya kawaida? Haleluya. Lazima tukue wale Wakristo ambao wanapendana, wanajuliana hali, wanataka kujua kwamba mwenzao ameamka aje na ameshinda aje na amelala aje. Bwana sifiwe. Lakini isikuwe ya moshenea kujua Grace alilala njaa, sasa hiyo ndio habari. Bwana sifiwe sana. Umejua kuna watu wengine wanakupigia simu kukuhoji,
Mhm.
ndugu ni aje, kukoaje huko, umekunywa kachai? Bwana ni kumekauka. Oh, mimi nami hata niko sawa. Bwana sifiwe. Ana yeye spy kwa maisha yako. Sio mtu kama huyo. Ninazungumzia yule ambaye anajali kile ambacho mwenzake anapitia, yule ambaye anajali ya kwamba kuna mama fulani tunashiriki na yeye, na ukweli ako chini, hata mavazi yake si mazuri, na nguo yangu niko nayo. Sio ya kwamba hii nguo yangu siipendi. Bwana sifiwe sana. Sio kwamba sipendi hii nguo ninayovaa, ninaipenda, lakini manake mzigo wa mshirika mwenzangu, mzigo wa ndugu yangu iko katika maisha yangu, nichukue nimbariki nayo. Bwana sifiwe sana. Na nikishambariki, ikuwe kwamba ni mimi ninajua nimembariki, ila yeye ndio aanze akaambia mwenzake kwamba unajua hii nguo ambayo imenitosha vizuri, ndugu fulani alinipatia. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ikuwe ni jukumu lake mwenyewe kuenda mwenyewe kuambia Mary, na kama Mary, kwanza unajua mambo kama hayo kunakuwa na kiherehere. Bwana sifiwe. Mary atakuja na kiherehere zake. Hey, you look smart. Bwana sifiwe. Na utamwambia tu kwamba yes I look smart, lakini unajua nilibarikiwa na ndugu fulani. Haleluya. Ama mtu fulani alinibariki. Je, mapito yale shida ya mwenzako imekuwa jambo la kukuguza moyoni mwako? Bwana sifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Katika plot tunapoishi mimi, kulikuwa na ndugu ambaye alikuja akalokiwa mlango na landlord, akakosa mahali pa kukaa na watoto, akakosa namna, akakosa kila njia. Landlord akaweka kifuli tatu kwa mlango. Sasa jamaa amerudi, amekaa kwa mlango, ako na mke na watoto watatu, ako na shemeji yake na ndugu yake. Bwana sifiwe sana. Ameshindwa afanye nini? Na nyumba yangu ni ndogo, ndio sijakataa. Nilimwambia ndugu, karibu kwangu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Karibu kwangu. Kama bado napiga mahesabu zako, karibu. Hata kama unaibika, wacha watoto wakuje wakae na mimi, angalau wapate hata vile wanaweza kunywa maji wakihisi kiu. Hakuaibika, alijibeba akaja. Bwana sifiwe sana. Sisemi ya kama siku nilimtaja, maanake sijakwambia jina yake. Ningekwambia ungeenda kumuuliza. Bwana sifiwe.
Yeah.
Na sitaki nikwambie, ninakuhimiza kwamba mzigo wa mwenzako inafaa ikuwe mzigo wako.
Amen.
Yale mtu anapitia machungu yanafaa yakuwe mzigo ya kwako. Ilinikera sana, nikaenda nikaongea na landlord. Nikasema tafadhali wafungulie hata milango watoe nguo na chakula wakule. Bwana sifiwe. Manake wakati walikuwa wanapigiwa mlango mimi sikujiandaa kuwa host. Bwana sifiwe. Kuna chakula walikuwa wako nayo kwa nyumba. Nikaambia landlord wafungulie angalau wapate hata vitu ya mavazi. Landlord akaniambia ya kwamba nimewafungulia manake umesema. Bwana sifiwe. Nikasema kumbe kuna venye ukitembea katika utakatifu, kuna jinsi ambavyo unapozungumza na watu, kuna jinsi ambavyo unapotembea kwenye mtaa, mtu akikuona hata kama ni mtu mkali kiwango gani, atakuja kunyenyekea.
Yes.
Bwana sifiwe sana. Niligundua kwamba si ya kwamba ananiheshimu, si ya kwamba mimi ni wa maana. Nilimwambia tu kama ndugu, tafadhali mtolee vitu ajisaidie. Akaniambia manake umesema nitatoa. Bwana sifiwe. There is something that must be seen in your life, even when you are walking, even when you are talking. Hallelujah. Bwana sifiwe sana. Siku moja pastor alinipea changamoto kubwa sana. Pastor aliniita hapa na mke wangu, acha niwaambie, hata sina aibu kusema.
Sema.
Hallelujah.
Amen.
Na tukakaa hapa, tulikuwa tuna tumambo tudogo tudogo. Bwana sifiwe sana. Mimi nakwambia tumambo tudogo tudogo. Venye tulikaa hatukujua mtumishi wa Mungu anataka kufanya nini. Haleluya.
Venye tulikaa akasema, Mboya nisaidie simu yako, Masi nisaidie simu yako. Bwana sifiwe.
Patanisho.
Hatukuwa tumejiandaa. Bwana sifiwe. Hatukuwa tumejiandaa. Hatukuwa tunajua tuomba simu. Kuchukua simu akasema kwamba ya kwanza, ili nijue kwamba mnaaminiana na mnapendana, hebu fungua message zako.
Ehe.
Nipatie password, kwa password hakuna kwa hiyo simu. Akaenda through, akaenda kwa Masi, kwa WhatsApp, akaenda. Haleluya.
Amen.
Ingelikuwa maana hatukujua kama tutafika kwenye hiyo kiwango. Haleluya. Kama ingelikuwa kwamba kuna njia mbili ambapo mmoja wetu alikuwa anafuata, hatungekuwa na kitu ya kupinga. Bwana sifiwe. Maanake tayari alikuwa ameshajua namna ya kutukamata. Haleluya. Ukitaka kukamata watu kwa mahali unapoishi, jua namna ya kudili na wao. Bwana sifiwe sana. Jua jinsi ambavyo utaongea na wao. Jua jinsi ambavyo utaongea nao kwa upendo. Haleluya. Nilishtuka leo akiniambia kwamba nimempatia manake umesema. Nikajiuliza mimi. Nilishangaa sana. Bwana sifiwe. Si jamani, ulikuja kuona ile kibanda yangu ninaishi pale nyuma. Hapo penye naishi. Nikasema mimi naishi kwa hiki kinyumba. Na huyu landlord ako na gari yake, anasema, ananiambia kwamba nimempatia manake umesema. There are something that must be seen inside your life. Bwana sifiwe. Tutembee katika maisha ya utakatifu. Tutembee ila mtu akituona mahali anasema ya kwamba huyu naye ameokoka. Bwana sifiwe.
Amen.
Anapokuja kukuomba kitu, umejua mtu mwenye anajua umeokoka hawezi kuja kukuomba kibiriti kwa barabara. Bwana sifiwe. Hawezi. Ama hawezi kuambia kwamba mzee niache. Uko na kafegi. Bwana sifiwe. Amekuona vile unatembea, vile unavyoangalia, jinsi ambavyo unakuwa ukiishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. We must live a holy life in this journey. Bwana asifiwe sana. Lazima tukue watu wa kujali maisha yetu na maisha ya wenzetu. Bwana asifiwe sana. Na tutajua umuhimu wa kukuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umejua kuna vitu ambazo tunafanya ambazo zinafanya hata watu wengine wanatushuku. Haleluya. Mchungaji wa Mungu ubarikiwe kwa kuishi mbali. I wish ungeishi hapa 40.
Sitaki.
Na uchelewe kutoka kazi na uende kununua maziwa kwa duka saa 2 saa 3 usiku. I wish.
Ehe.
Ubarikiwe umeishi mbali. Na mubarikiwe nyote ya kwamba pia nyinyi munaishi hapa na pasia waoni, lakini Mungu anawaona. Bwana asifiwe sana. Pastor atakosa kukuona, lakini Mungu anakuona vizuri. Na Mungu ni mwerevu hata kuona peke yake. Hapa si mahali pa kusema kwamba shetani. Si shetani. Mungu atajaribu vizuri yule mlevi ambao unadharau aone mabaya unayotenda akutoe hadharani. Bwana asifiwe sana. Hapo hakuna shetani. Hakuna shetani. Na mimi siku hizi nikutana na wewe nikusalimie Bwana asifiwe, nirudishe poa sana, nitakuuliza, nitakwambia tena Bwana asifiwe. Hiyo niliamua. Kuna watu wanatudisappoint huko 40. Ndugu, Bwana asifiwe, poa sana. Biblia gani imesema hivyo? Bwana asifiwe. Haleluya. Nikikusalimia Bwana asifiwe, uniambie poa sana, nitarudia Bwana Yesu asifiwe. Tena nitapiga sasa, nitaongeza sauti. Sauti yake itakuwa juu kiasi ili anga iliyo mahali ulipo watu wajue wewe ni nani. Bwana asifiwe. Maana siwezi kusalimia Bwana asifiwe, unaniambia poa sana. How? Aje? Na uzuri nawajua. Uzuri nawajua. Hata ukuje kwa giza nawajua. Lazima tujifunze kuishi katika maisha ya utakatifu, maisha iliyo na afya na Mungu, uungu.
Mungu.
Bwana asifiwe. Asante sana kwa kunisaidia. Ni jambo ama ni pastor. Mungu akubariki.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Nenda.
Mmoja tulikosana na Kiswahili kule nyumbani. Lazima tukue na uungu ndani yetu. Upende usipende. Ndio maana hata pastor anapokuwa akizungumza, akisema mambo ya rent, it is for your own benefit, my friend.
Sauti imeanza
Anaposema mambo ya Ajili yako. Pastor anaishi vizuri, anaishi my friend Karen. Kuna mtu hajaenda Karen hapa. Bwana sifiwe. Kuna mtu hajaenda. Anatoka hapa anaenda kwa gharama yake, haumlipii, na anarudi kwa gharama yake. Hata hewa nayo, hewa ambayo iko Karen si kama ndugu yangu, si unajua huko Mapesa anafanya kazi huko. Unajua Mapesa ni wenye walibarikiwa.
Ehe.
Kuna siku nilikutana naye pale Parklands, hakuniona. Kwa roundabout fulani hapo, hakuniona. My friend, pale environment ya pale si kama hii ya 40. Ukipiga kona kidogo siwe imepasuka. Bwana sifiwe. Kuna siku tulishindwa hata kuomba hapa, siwe nyingine ilipasuka hapa nyuma. Kule hata environment ya pale hata miti zinasifwa sana. Bwana sifiwe. Miti za Karen zinaendanga hivi.
Oh sana.
Haleluya. Zinaendanga hivi za 40 zimesimama.
Zilete ya mzuri.
Sasa my friend, maneno tunaambiwa na mchungaji wa Mungu ni maneno inatusaidia sisi wenyewe. Akiniambia nitoe tithe, it is for my own benefit. Bwana asifiwe sana. Akiniambia nitoe sadaka ni kwa hiari, yaani ni kwa msaada wangu, si kwake. Mimi hata venye alishona hiyo nguo yake sijui. Na in fact nafaa nijue ya kwamba mchungaji wangu amevalia kiatu alivaa Sunday, si amevaa leo. Hiyo ni kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Eti last Sunday alikuwa na black, this Sunday black. Kwa crusade pia nataka muone na black. Aje sasa. Na wacha niwaambie sababu, unaona vitu za ajabu tunafanya hapa ziko mtandaoni. Utasikia mkiitwa mchungaji wenu ya kwamba pastor wa kiatu moja. Bwana asifiwe. Unajua kuna yule pastor tunamjua na kiatu moja, mtumishi wa Mungu yake ni white.
Acha pause.
Kulingana na maisha yake, lifestyle yake na mavazi yake, yake ni white.
Lakini sio pea moja.
Hapo si pea moja, na hapo hatuwezi mpiga kwa njia yote ya kiatu. Pastor Murunga atavaa nguo ya yellow na kiatu ya white kila siku. Anapotuambia kwamba tusimame na kazi ya Mungu ni kwa manufaa yangu na wewe, si yake. Maisha anayoishi kule ni maisha yake. Siku moja nilisikia akiambia mke wa Pastor pale Kenyatta Road ya kwamba roho ya kufuru inaposhika mtu, bibi yake hata akienda atabaki na huduma. Wakati roho imegusa mama huko, roho za huko wanajua venye wanasuluhisha na hata hatuwezi sikia. Wakikuja hapa they just smile. Hallelujah. Na hapa kuna mtumishi, hapa kuna Mkristo akinyimwa hata tu, hata kunyimwa, akiambiwa hakuna, hajanyimwa, ameambiwa tu kwamba babe, hiyo bado hakuna.
Nini? Nini?
Sura yake itakuwa kwa kanisa, pastor kwa hapa na wengine naona tu hakuna kwa sura yake. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, pokea. Badala upokee, anaona tu hakuna kwa sura yako. Maana uliambiwa kwamba babe, please, sina pesa kwa saa hii.
Hakuna.
Haleluya. Lakini wao wanapo unadhani wako nani? Hawa watu. Wewe. Haleluya. Lakini wanapokuja hapa Sunday, we see God in them. We see God in their life.
Amen.
Tunaona utakatifu ndani yao. Tunaona Mungu ndani yao. Tunaona wakitabasamu. Hallelujah. We need to be Christ followers who knows what thing they should do at the right time, at the right place. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Unajua kuna wengine wanakosa kuoga maanake hawajapewa mafuta ya pesa ya mafuta. Na anakosa kuoga kabisa. Bwana asifiwe. Unakutana mtu ameparara mpaka unajiuliza shida ni nini? Si maji hakuna, juu bwanake alimwambia babe bado hakuna. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inazungumzia mambo ya kuparara ni mbaya.
Na unajua kwamba Biblia inahimiza kwamba uoge na ujipake mafuta mazuri. Bwana asifiwe. Si Mboya amesema, si Pastor Murunga, ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Kuparara si uungu. Kuparara si uungu. Mimi huanga nachapa luku, my friend. Hata kama sina pesa, wewe utajua hujui. Mimi hata kama sina pesa, Bwana asifiwe. Hata kama sina pesa, lakini
Luku.
nachapa luku, my friend. Maanake najuanga ya kwamba mimi ndo najijua. Ukitaka kunijua kuliko venye najijua, shida na tabu zote ni zako. Bwana asifiwe. Nataka nijue kwamba Mungu hata kama sina kitu, ninafaa nikuwe na uso ambayo inatabasamu, ule uso ambayo iko na furaha. Bwana asifiwe. Si ya kwamba unapokosa kitu unakuwa na uso ambaye haileti shangwe. Haleluya. My friend, hebu niwekee hapo kitabu cha Ruth.
Kumalizia
Ruth chapter 3. Si ya Pastor Murunga amesema uga. Ndio maana nilikuwa nasema ungeisoma kwa Kijaluo.
Msichana.
Weka kwa Kizungu. Si soko. Eti, oh, ile ndio maana unasema kwamba oga rudi soko. Haisemangi hivyo. Eh, wewe neke. Wewe. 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 Therefore, wash yourself and anoint yourself. Put on your best garment and go down to the threshing floor. Hii ndio unga, uga.
Mahali pa kusagia ngano, threshing floor. Zamani kulikuwa na mahali penye wana yaani wakienda mahali penye wanajenga mahali, sio soko.
Mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda kukaa pale, lakini usionyeshe kwake mtu yeyote, ila atakapokwisha kula na kunywa. Kuna mahali ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa ameenda kukaa pale na kulindwa na kutengenezewa chakula ili ale ashibe na alale vizuri. Sasa hapo ndio aliambiwa kwamba aende akae pale. Bwana asifiwe. Na hiyo nyingine hiyo ambayo inawasumbua, hiyo ya kuoga kurudi soko, sisemi hiyo. Ninachomaanisha ni kwamba ninazungumzia hapo, basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako. Bwana asifiwe sana.
The best garment, sio mavazi tu, the best garment.
The best garment. Na the best garment ni gani? Hiyo ambayo uko nayo. Bwana asifiwe.
Hii haiendi soko.
Yes.
Kuna siku
Sunday ndio watu wanavaanga the best.
Apostle nisalamie. Unajua kuna siku mtumishi wa Mungu aliniambia na sikukasirika.